Vyombo vinafanya kazi yao vizuri, na kama mlivyoona leo asubuhi pia baadhi ya ndugu zetu wametoka na kuna ndugu zetu wengine wanaendelea kutolewa. Sisi tunaendelea kusisitiza na kumwomba Mwenyezi Mungu atoke salama, na unavyoona ndugu zangu hapa, dada yao sasa hivi ametoka ndani na ametoka salama, amepata huduma nzuri ya treatment hapa kutoka kwenye ambulance na hivyo amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo kazi inaendelea, kazi bado inapamba moto, na sisi tunaendelea na maombi yetu na kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha ndugu zetu wanatoka salama huko walipokwama chini.
Mwenyekiti, labda kumekuwa na taarifa kwamba mnawasiliana na watu chini, wamekuwa wakipatikana wakati wote au kuna ambao mawasiliano yamekatika katikati?
Mawasiliano yalikuwepo jana ilipotokea mpaka mchana, baadaye yakakatika, aidha kutokana na conjunction ya watu wengi walipokuja eneo hili, lakini pia kutokana na mawasiliano ya chini, labda simu zimeisha chaji na nini. Tuna imani kubwa kwamba watu walioko chini watatoka, kwa sababu uokoaji unatumia akili zaidi badala ya kutumia nguvu. Kwa hiyo tunashirikiana nao na tuna imani hiyo. Tangu jana tumekaa na ndugu zetu hawa wakiwa na imani hiyo, na dada wametoka asubuhi hii ya leo akiwa mzima kabisa, kapata huduma zote. Kwa hiyo bado tuna imani wale walioko chini wataendelea kutoka salama.
Katika vikao vyenu kama wafanyabiashara wa Kariakoo, hili tukio kwenu mmelipokeaje na labda limekuja kwa uzito kiasi gani kama wafanyabiashara sasa mmoja wenu?
Hii ni ajali na imetokea ghafla. Sasa kusema tulipokeaje na tutafanyaje ni mapema mno. Kikubwa naomba tuokoe ndugu zetu walioko chini watoke salama, na tunapata ushirikiano mzuri, na ambulance nyingi ziko hapa na ushirikiano mkubwa upo. Tuvuke hapa kwanza, ndipo tutajua sasa tumelipokeaje, tutajua hasara, tutajua faida na the way forward. Lakini kikubwa tuwaokoe ndugu zetu waliokwama chini watoke salama.